Kũgayanio na wale viongozi ya mlima ambaye ni wazalendo wako hapa. Huyu Martha Karua ni ngatha yetu ya rũrĩrĩ, nĩguo? Martha anatosha hatoshi? Nĩ ngatha kati ngatha. Huyu JB Muturi alifukuzwa na William Ruto kwa sababu ya kusimama na haki ya Wakenya. Hawa pamoja na mimi na Mithika ndio wale viongozi mnaweza amini ambaye wanasimamia mambo ya watu wetu. Kati gwa andũ aitũ. Nĩ mũkũnjĩhokera rũrĩrĩ rũrũ? Nĩ mũkũnjĩhoka? Ndindĩke Kasongo? Ndĩmũtindĩke? Ndĩmũhinye? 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 Harambee! Harambee! Ndio sasa nipatie viongozi wa kitaifa, alafu nitapatia wale viongozi wa hapa. Nataka nichukue nafasi hii nimualike dada yangu Gatha ito ya rũrĩrĩ, mũtumia ũrutĩte wĩra wa bũrũri wa Kenya, Mheshimiwa Martha Wangari Karua.
Makutano mambo? Hapana, sio poa, ni one time. Mambo? Mambo? Sisiki, mambo? Andũ aitũ, wa mbere nĩ wega nĩ kwĩumĩria, nĩ njũĩ nĩ kĩroko na nĩ kwetha mũkwethaga kana tĩgu. Nĩ wega mũno ũrĩa mwoka nĩ kuonania nĩ mũtuĩte cira. Mambo ni one time. Na Kenya yothe nĩguo ĩtuĩte cira. Ndĩrenda kũnyita mũrũ wa maitũ Rigathi kana Riggy G mbaru. Njuge twĩbĩtĩte tũkũnyitana ithuothe tũbeane mũndũ ũmwe ũrĩa ũgapeperusha bendera kuminyana na Kasongo. No rĩrĩa mũrorua kana no ndũĩ gĩa atumia mugagĩtĩkagua kĩarara. Nĩ ndamwĩrire ũcio ti mũndũ wa gũikĩria kura. Twarĩ tuonete mbere no nĩ mwakĩrĩkaga. Rita rĩrĩ tũthikanĩrĩrie, ni ndĩrĩ ndarũmĩrĩra mũndũ ũcio maica makwa, twarĩ nake bunge rĩrĩa ndatwĩre bunge, nĩ ndĩmũĩ nĩ mũndũ wa mabeni, nĩ mũndũ ũtegĩtĩo na andũ, na nĩ mũndũ ũtamakaga agita thakame. Nĩ twanyitanĩra, nĩ mũgwĩtĩkĩra tũnyitane tũmũrute. Ĩ mũngĩkerwa nĩ Martha Karua ũrapeperusha bendera, nĩ mũkambea kura? Ũboro wa ma, ni ndĩ tayari ũrĩa ũkabewa bendera akorwo atĩ ni nĩngamuma thutha. Nĩ kaba any of my brothers instead of the oppressor. Nĩ twera nogu kaba ũmwe witũ gũkĩra ũcu ũratũthũkĩria maũndũ. Ngũmũria mwĩyũmĩrĩrie, mũria mwĩyũmĩrĩrie kakwathiĩ atĩa? Kaĩ Kasongo okire gũkũ? Ndĩramwĩra ashindwe. Mnataka tumfukuze? Mimi nakwambia, mimi ndio dawa ya wafisadi wote Kenya hii, na mimi sicheki na sichezi na wezi. Mali yenu tutalinda, iwafanyie kazi. No ũcio ũrathũkia gũtĩna ũru. Reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, twĩ pamwe, tuko pamoja vile mmetuona, tuko tayari kuwafanyia kazi, msilegeze. Hata mkiletewa pesa kiasi gani, ukitaka kula kula ni yenu, lakini kura yako, chunga maisha yako na nini na kura yako. Tumekubaliana, tutakaa tukipitia kuwakumbusha, na wale vijana hawana voters card, kwanza wachukue ID, kisha wachukue nini, voters card. Na mkiwa na shida mtuelezee. Sasa kabla ya kumaliza, tuko na kiongozi wa Mwea hapa anaitwa Derito, wacha awasalimie.
One term. One term. Mimi ndio meambiwa ni kiongozi wa Mwea, Alfred Mwangi Nderitu. Lazima niingilie hii mambo na tuone Kasongo ameenda nyumbani. Si ni kweli? Si ni kweli? Kweli kabisa. Watu wa Mwea, Tushikane na hawa viongozi wote tuone Kasongo ameenda nyumbani. Mimi sitaki kusema mengi sababu safari ni mrefu. Mungu awabariki. Tutakuwa na nyinyi mashinani nikiitisha kiti ya Mwea, ujumbe wa Mwea. Asante.
Asante. Harambee. Wacha tumkaribishe kiongozi wetu wa Wiper, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Ay, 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 ay. Makutano hoye! Makutano hoye! Muriega ndo itu. Mwaseo. Akumbe hata Kikamba hapa ni kingi kabisa na. No mweumererie. Hiyo ni Kikamba pia, sio? Yaani nyinyi ni makuso. Si namna hiyo? Naungana kabisa na yale ndugu Riggy G amesema. Kuunganisha Wakenya ni kitu ya maana. Lakini kwanza jamii ziungane. Na sababu namna gani? Si makuzo wapendane na pia wawane. Kwanza hapa nyinyi hakuna Mwembu, hakuna Mkamba, hakuna Mkirinyaga. Hapa nyinyi ni watu timu moja. Wale ambao wataongea tukimaliza, because tumeweka pale mahali ya watu kukusanya. Ndugu yetu Alfred angeonekana vizuri if he had come there. Alfred Nderitu would have been better if you were there. I think the other locals, kana huyu, kwa mfano huyu Nzangi, si akaribie hapa, asimame hapa karibu. Badala ya kukaa hapa kwa nani, kujeni tu. Tunajipanga mapema so that mnaweza kuona maprinciple vizuri. Sasa mimi jana tulikuwa na kikao maalum cha wana Wiper Patriotic Front Wazalendo. Hata tumepindua jina, tunajiita Wazalendo. Nyinyi ni wazalendo? Hebu wazalendo tuweke mkono juu. Wazalendo ndio mtakomboa nchi hii. Mtaikomboa nchi hii kutoka kwa uongozi mbaya wa William Ruto. Nyinyi mko tayari? Sababu hii haitakuwa siasa ya kawaida. Hii ni kura ya kujiokoa na kujikomboa na kukomboa nchi. Tangu Kenya ijinyakulie uhuru, hakujaonekana uongozi wa kimambavu kama huu wa Bwana Ruto. Watoto wanaouawa, anasema wapigwe risasi maguru. Alisema hivyo. Na sisi jana tulisema, yeye alisema watoto wapigwe risasi maguru, na sisi nasema mko tayari kumpiga risasi? Wangapi wa tayari kupiga Ruto risasi? Hiyo risasi haitakuwa ya maguru kama yeye. Yeye tunampiga risasi kwa ballot ili awe one term. Harambee! Harambee! Yaani hiyo risasi moja kwa kupiga kura, vijana Gen Z, kina mama, wazee, na hakuna kugawanya mlima. Kwanza mlima imepasuka, sio kupasuka, imetambaa. Imetambaa mlima. Hata mimi niko kwa mlima, mnipigie makofi. Si namna hiyo? Wangapi wanaamini Kalonzo ni wa mlima pia? Na spokesman ya jamii ya mlima anaitwa Riggy G. Hata yeye alimwambia Ruto, wacha kusumbua Kalonzo. Ukitaka kuongea na Kalonzo, ongea na yeye. Yeye ndiye spokesman. Wangapi wanasema spokesman ya jamii yote ndio hiyo? Lakini pia tunashangilia dada yetu Martha Wangari Karua, mama ambaye haogopi, arudi nyuma. Na mimi kama vile alisema Martha akipatiwa hiyo bendera, mimi nitamuunga mkono tu kama vile ambao alimuunga mkono. Kama ni Riggy G, Ruto anakimbizwa kama ile baiskeli ya kuibiwa, sio? Kama ni ndugu wa Malwa, wa mtoto wa Ingo, Waluhya wote wameungana, Wamasai wote wameungana, na hata Wambere. Unajua huyu mtu anaitwa JB Muturi ni Muombe, na Lenny Kivuti ambe. Hakuna Muombe na Mukamba, hawa ni kitu kimoja hawa. Kwa hivyo hii timu yote hii tunashikana kwa kauli moja kukomboa nchi yetu. Elimu imeharibika, Wazazi hata wajui wapeleke watoto university wakafanye nini, kwa sababu university yenyewe walimu wamegoma, hakuna mahala pana usalama. Lakini ile mbaya zaidi ni kupiga. Hakuna rais duniani, hata dikteta yule dikteta mkubwa wa huko wakati ule wa Second World War alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Haiwezekani mtu kuwa dikteta aina hiyo, waambie watu yako wapigwe risasi kwa miguu, kwa sababu kijana mmoja anaitwa Rex Masai alipigwa risasi na akafa. Kwa hivyo hii peke yake itampeleka Ruto nyumbani, na hana heshima duniani kote. Heshima ya Kenya imezushwa chini na uongozi mbaya wa William Ruto. Kwa hivyo sisi tumejitolea, tumepata ukakamavu, tunajua nchi yetu. Na mimi nikasema kama Kalonzo itakuja niwaambie wakati wa kujikomboa ni sasa. Lazima wewe sasa, kila mtu awache maneno, sio kupiga kura as I say, kura ya kawaida ni kura ya kujikomboa. Hata chama cha Martha kinaitwa Jikomboe, na ufanye nini ingine Martha? Tuungane tujikomboe. Hiyo ndio PLP. Na pia kumbukeni kuna DP vile vile ya Mzee Kibaki, na zote sasa tumeshikamana. Tutahakikisha hakuna sibling rivalry. Ikiwa kwa mfano naona Anna Mwea hapa, yule ambaye tunajua these days even artificial intelligence inatuonyesha kama candidate wa sikiza nguvu, sikiza ground, ndiye ako mbele, zote tunamuunga mkono, si namna hiyo? Kama vile tumesikia Mheshimiwa Karish pale Mbeere North wa chama cha DP ndiyo ako na ushawishi mkubwa, zote sasa tuna support yeye, tukijua kwamba watu wa Mbeere North kwanza wao wenyewe ndio watashikilia mambo yao. Singetaka kuongea sana, lakini nawashukuru wale ambao walikuja Uhuru Park jana, waliona maajabu, Kenya mpya ikizaliwa, Kenya ya watoto ambao wako tayari kukomboa nchi yao. Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Asanteni sana.
Haya, tuko na mtoto wa Ingo, Mheshimiwa aliyekuwa waziri Eugene Wamalwa, mumkaribishe.
Watu wa Makutano hamjambo? Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Tukisema harambee, tunataka tujue kama Makutano ninyi ni one term ama hapana. Harambee! Harambee! Kasongo! Kasongo! Kaongo! Zakayo! Hebu nione one term, one term, one term. Asante sana watu wa Makutano, watu wa Embu, watu wa Kirinyaga. Sisi tumekuja hapa timu ya ukombozi. Tumeungana ili tukomboe nchi yetu kutoka kwa mtu anaitwa Zakayo. Zakayo alitembea huku kwenu, mkampa kura nyingi sana hapa Makutano, huko Kirinyaga, huko Embu. Yeye aliingia State House akipitia Mlima Kenya. Leo kama Wakenya wenzenu tuko hapa kuwaomba ninyi mliomsaidia na Riggy G alimshikilia, nusu ya kura zake alitoa hapa kwenu. Tunawaomba jamani, tushikane tukomboe taifa letu kutoka kwa Zakayo na ushuru wake. Wangapi wanasema Zakayo aende aende? Pili, tukomboe nchi yetu kutoka kwa Kasongo na ufisadi na wizi. Anaendelea kupora taifa letu. Yeye alipoingia kule State House, azma yake ilikuwa eti akuwe tajiri kuliko familia ya Moi na familia ya Kenyatta. Mwaka jana ameorodhesha kuwa yeye ndio rais mfisadi kuliko marais wote bara la Afrika. Kweli si kweli? Wiki hii, mwezi huu, ameorodheshwa kuwa yeye ndio rais tajiri kuliko marais wengine Afrika hapa. Hiyo pesa mnajua ametoa wapi? Si ametoa kwenu? Alisema pesa bottom up, pesa mfukoni, lakini hakumwambia ni mfuko wa nani. Kumbe pesa yote imeenda kwa mfuko wa nani? Kasongo. Aende asiende jamani? Mumeamua aende? Mumeamua aende? Tangu aingie huko 2023 Aliua vijana wengi Gen Z. 2024 majenzi wengi wakawawa. Hadi sasa miaka 3 ya Ruto, zaidi ya vijana 200 wamewawa. Zaidi ya vijana 100 wametekwa nyara, akiwemo Billy Mwangi, kijana kutoka Embu, tuko naye hapa. Na sisi tumesema mambo ya kuteka vijana wetu nyara, mambo ya kuua vijana wa Gen Z wa Kenya lazima yakome. Na hayo kukoma, Zakayo must, Kasongo must. Wangapi wanasema ende jamani? Asante, Mungu awabariki.
Tuko na kiongozi wetu, waziri aliyekuwa Attorney General na spika wa bunge, mtoto wetu wa hapa nyumbani, Mheshimiwa JB Muturi.
Makutano oye! Tangeria na kera kemaka one time, one time, one time, one time, one time. Asante sana. Kwa sababu hapa ni nyumbani. Sitaongea kwa muda mrefu. Lakini kiasi tu. Vile mmeona tumeungana hivi. Na mmesikia kutoka kwa Riggy G, kutoka kwa Mheshimiwa Kalonzo, kutoka kwa Mheshimiwa Martha, Eugene. Hii ni timu, mnaunga timu moja mkono. Hebu nionyesheni watu wa timu moja, timu moja, timu moja. Hii timu ni ya kukomboa Kenya. Umesikia? Hii ni timu ya kukomboa Kenya kutoka kwa utawala mbovu, utawala wa wizi, utawala wa mauaji. Lakini mkimsikiza mtu anaitwa Kipchirchir Ruto, mmemsikia akiongea ati anasema hii nchi inaweza kuwa kama Singapore. Ni kweli hii nchi akiwaachia nyinyi mfanye mjitawale inaweza, lakini hii nchi haiwezi kuwa kama Singapore. Kama kila siku asubuhi akiamka, ni nini nitaiba leo? Ni sehemu ya ardhi gani nitaenda kuiba? Ni wizara gani iko na pesa wanataka kununua? Sasa nasikia ati ametuma watu waende kumnunulia ndege mbili. Ndege za kumbeba yeye, na amebakisha miaka 2 tu. Tumpeleke Sugoi. Alafu kutoka Sugoi tumpeleke kotini, sio? Si lazima. Mtu amesimamia mauaji yale yamefanyika hapa Kenya. Mtu anasimama mbele za watu mchana kusema watoto wetu wapigwe risasi mguu. Huyo mtu kweli hatakiwi kuwa Kamiti? Kila siku Ruto akiamka, wa nani anapiga kelele pale? Oh, tunataka kutengeneza mtandao ndio tuone vijana wadogo akina Billy Mwangi hapa. Kijana kama huyu, badala ya ujue huyu ndiye tegemeo la nchi. Nchi inategemea vijana wao, watoto wao. Elimu, pesa ya elimu inachukuliwa inalipwa kwa mashule zenye haziko. Ukiuliza Ruto swali hilo, wewe ni mtu wa kupelekwa jela, utashtakiwa na terrorism. Umeuliza pesa hii imelipwa hizi shule 50, shule 50 zimeoneshana kwamba haziko. Mahospitali kule zimeonekana zimelipwa pesa na ni nyinyi mmechangia hiyo pesa. Hata hizo za capitation, si ni ile kodi mnalipa? Ukiuliza swali hilo umekuwa terrorist. Hii nchi wanatuambia itakuwa kama Singapore mwaka gani? Kama kila siku ukiamka unafikiria wizi, unafikiria mauaji, kupora nchi. Na ni lazima tumesema kama timu moja hii ya kukomboa nchi hii, we must make it absolutely clear that you will never use your position in government to steal from the public. And for that to happen, lazima tufanye vile Mheshimiwa Martha amesema, wafisadi wote turokote, tukianza na William Ruto. Turokote tuweke ndani ile mali wameiba irudishiwe mwananchi. Na aje kufanya yale anafanya. Kampuni za wananchi, kampuni zile raia wametoa kodi wakapeana itengenezwe kusaidia nchi. Sasa yeye anaenda anatengeneza kampuni kule nje, ati ndio inakuja Ati anafanya privatization. Kwa hivyo ndio sababu mimi nasema ndio haya mambo yote yawezekane. Ruto must, Ruto must, Harambee! Harambee! Kasongo aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Tumweke jela ama tusimweke? Asanteni sana watu wangu wa Makutano.
Haya. Harambee! Harambee! Ndio sasa niwapee viongozi hapa Embu na hapa Kirinyaga, si ndio? Unajua hapa Embu Karinda alinunuliwa na Kasongo. Mundigi akanunuliwa na nani? Wanjumbe wote wakanunuli. Kulibaki kijana moja tu Embu, anaitwa nani? Anaitwa nani? Huyu kijana Mukunji ni one man army. Ndio amebaki hapa, anashikilia watu wa Embu. Alipiga finance bill, akapiga mambo ya utekaji nyara, hata Kasongo akamfungulia mashtaka ya ugaidi, afungwe miaka 50. Huyu kiongozi Kalonzo ndiye alienda kotini akamtoa. Huyu kijana anatosha hatoshi? Wacha amsalimie na atukaribishe hapa Embu.
Ala, hey. Makutano mpo? Aya, kamumere oguo. Ino ni Makutano. Walikuwa wanasema hatuwezi simama hapa. Hapa ni wapi? Wapi? Wacha nione kelele, kelele ya Makutano, Makutano, Makutano. Hey! Mumefurahia kuona Riggy G? Mumefurahia kuona Riggy G? Mulikuwa mmemiss Riggy G? Wangapi walikuwa wamemiss Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G? Nikisema harambee mnasema one time. Si ni sawa sawa? Na nataka mupige kelele. Wale watu wamekaa mahali panaitwa Kabarak, wakipanga vile wataendelea kunyanyasa sisi wasikie. Muko tayari? Muko tayari? Harambee! Harambee! Nataka tukisema mnasema one time. Sawa sawa? Karinda! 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 Aende asiende? Wangapi wanasema aende, aende, aende? Nikisema Karinda one time mnasema Mukunji upgrade, si ndio? Muko tayari ku upgrade Mukunji? Wangapi wanasema Mukunji upgrade, upgrade, upgrade? Karinda! Mukunji! Mukunji! Hey, Your Excellencies, hapa panaitwa Mwea na hapa ndiyo Embu, Kirinyaga na Murang'a zinakutana. Hapa tunakutana zote, si ni sawa sawa? Na Mayakos neza biyo, si ndio? Sasa hapa tuko na mwito moja. Mimi Kasongo, kwa sababu ya kusimama na vijana, aliona aniweke ndani na aniite terrorist. Mimi na yeye nani terrorist? Mimi na yeye nani terrorist? Wangapi wanasema Kasongo ni terrorist, terrorist, terrorist? Akaniweka ndani, akajaribu kuhonga hata majudges. Akatafuta watu ndio waende waseme mimi nimekuwa nikipeana pesa watu waandamane. Lakini naye wakili Kalonzo Musyoka wakiwa wameshikana na wengine wote wakanitetea mimi. Mimi ni free, natembea bila wasiwasi kwa sababu ya Mungu. Na mimi nataka kumweleza kwa sababu najua anatuangalia. Wewe Kasongo, ulikuwa unadhani unatuangusha, unatuweka chini. Sasa tumepata misuli, tuko sawa. Na nataka kuwaambia hivi, tumekuja hapa tukawa promise vitu mingi. Tukasema tunatatua shida za mashamba. Kasongo ameshindwa kutatua, mupee nafasi hii jeshi ikuje itatue hiyo maneno ndio tuendelee sawa sawa. Si ndio? Ya pili, hapa kuna maneno mingi sana mtakuja kudanganywa. Mtaambiwa mnatengenezewa barabara. Pesa yote Kasongo amepeleka Rift Valley na kule upande ile upande ingine. Huku kwetu tunaonjeshwa hivi kidogo kidogo tukijaribu kufunikwa macho.
Alafu tunaambiwa tugawanye, tukue na Mount Kenya mara mbili. Mutaitikia hiyo maneno? Mumekataa hiyo maneno? Muonyeshe mmekataa, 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 mmekataa. Mimi nataka kuomba watu ya Mwea, kwa sababu tutatembea tukiwaomba mtuunge mkono. Mtatuunga mkono? Mtaunga sisi mkono? Wangapi wanasema Mukunji tosha, Mukunji tosha, Mukunji tosha? Mimi nawaambia Your Excellencies, mimi nafurahia hii muungano ambayo tumefanya, kwa sababu hapa mumeweza kuhakikisha Gen Zs wameweza kukua accommodated. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Mnachukua kura? Wapi duru na kelele ya Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z? Asante sana, Mungu awabariki. Na mimi nakaribisha nyote katika upande ya Embu. Kule huko tunaelekea Kiritiri na tunaenda kwingine kunaitwa Runyenjes na mahali ingine inaitwa Manyatta. Na nimesikia walikuwa wamejaribu kupanga watu watupige mawe. Washindwe wasishindwe, washindwe wasishindwe. Na wameambiwa na wananchi ya kwamba wakati unapanga kupiga watu mawe, wewe ushapoteza na ushakwisha, na wananchi watalinda sisi. Mutatulinda sisi? Mutatulinda? Wangapi wanasema tulindwe, tulindwe, tulindwe? Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, kwa upande wa Kirinyaga niko na senator wa Kirinyaga. Mnamjua anaitwa nani? Anaitwa nani? Wacha akaribishe kwa niaba ya Kirinyaga ndio nirudi kwa Embu.
Makutano makutano a nĩ inyuĩ mumirĩte ũguo na wendo mũingĩ ũguo, akia Ngai nĩ ithuĩ tũtikamũtiga. Ũndũ wa mbere ngwamba kuga nĩ atĩ tuna thĩna na Kasongo, kana tiguo? Harambee, harambee, aende asiende, mbio mbio ama polepole, ashenyetwe asishenyetwe. Kitu ya kwanza, barabara ni mbovu ama sio? Nyanya zetu hazina soko, sio? Waliua kijana Muriithi juzi ama sio? Na tena wanataka kusema kwamba tukuje tuwakumbali. Tutakumbali kweli? Hebu niseme kitu moja. Juzi wakati siasa ilikuwa inafanywa, Ruto alikuja huku akasema ni hasara na dynasty, ama sio? Sisi tukampigia kura tukidhani ni mmoja wetu, ama sio? Lakini sasa ameanza kutafuta wale ambao walikuwa wanaita dynasty, ndo wanakula na wao, ndo wanaona ni muhimu kutuliko. Juzi amesema kwamba wameongea na Raila Odinga. Mumeona wamepatana na mtu anaitwa Gideon Moi, ama sio? Wakasema ameongea na Uhuru Kenyatta, simuliona? Nataka nimwambie kwamba mkiona manyoya mjue imeliwa. Sasa mahali tunaelekezwa, hizo dalili tunazijua tunaenda wapi, na lazima tujipange na tutegwitikira kwenderio ngiti kiumba, kana tiguo andu aitu? Nĩ mũgwĩtĩkĩra kwenderio ngiti kiumba? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Watu wenu ni watu ambao mnaona akiwa mbele yenu siku ya leo. Wengine wote mjue si watu wenu. Na tondu andu aitu mbembe ni muthandurano. Andu aya mangigoka mamwarĩrie nĩ mũkamathikĩrĩria, nĩ mũgatiga ng'ombe ĩrakoma mũrũmĩrĩre mori, na nĩ mũĩ nĩ thataga na mũkaga kũnyua iria. Ngai ndakĩmũrathime mũno, na ndamwĩra andũ aitũ tũtikamũtiga.
Niko na kiongozi wa heshima katika kaunti ya Embu, Senator Lenny Kivuti.
Haya, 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 andu akwa a Embu mwĩaro mwena ũyũ, andu akwa a Kirinyaga mwĩaro, andu akwa a Murang'a mwĩaro. Siasa ciakwa mbuga twendane muno. Twendane atia? Tukarega kwendana. Andu matai ndundu makunagwa njoko meno. No mwenda tukunwe njoko memwe tugaukanue andu makirebecagwa tubia na mbia icio nĩ iria cietu, tiguo? Tukiambĩrĩria kwĩrwo atĩ barabara Ĩno ya Karaba nĩ gwakwa na twaroria budget, hakuna budget. Riu ĩgaũka ĩkĩrwe kilomita 2 mũkenerwa nĩ mwarĩkĩrua tiguo ni moto si moto. Harambee, harambee. Kuna hata SHA. Ni wangapi wameona SHA ikifanya kazi? Inafanya kazi, inafanya kazi. Aende, aende. Ni moto si moto. Umuthi ni muthenya wa mbere kukava twina ngurubu ino twitagwa United Opposition, yani andu aria mareciria undu umwe na aria matuma Mount Kenya area inyitane na tikwa twi athini, twi athini, lakini magoti maria turutaga tutici kuria magendaga, nikio kwigua SHA itingiruta wira. Harambee, harambee. Asante sana.
Haya, tuko na MCA wa area hii. Ako wapi MCA? Haya, kanyanga hapo MCA wetu.
Harambee! Harambee! Andu maitũ mwĩaseo, mwĩaseo ingi nita Wanzangi kana ka manager MC wa kuya Makima na ndi wia nundu ndiesikinga wangikwa. Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Riggy G na wenzenu ambao mmefika hapa siku ya leo, tunataka kuwahakikishia ya kwamba tuko tayari kukomboa nchi ya Kenya. Ni kweli ama si kweli? Wangapi wako tayari? Na hii nchi ya Kenya, hatutakomboa tu nchi peke yake, tutaanza kukomboa hapa Mbeere South. 2027 Muriuki one term. Muriuki Nzangi, hapana, upgrade. Nzangi, Nzangi, Muriuki.
Asante. Thank you.
Thank you so much.
Haya, niko na huyu MCA wa Kirinyaga wa pale Baragwi. Anaitwa Mathenge.
Harambee! Makutano eh? Makutano ah. Mimi ni MCA pale Kianyaga, mahali kunaitwa Baragwe Gichugu. Na mimi ni that time MCA pande ile. Na mimi wakati MP wa hapa engineer na huu mwingine wa Maingi walienda wakasukumwa na Kasongo, wakapewa pesa, wakaambiwa fanya impeachment ya Rigathi Gachagua. Nilikimbia Kerugoya High Court, nikapeleka kesi, nikapewa court order ya kusimamisha Kindiki asiapishwe. Na nataka kutangazia watu wa Makutano, hiyo kesi ya Mathenge na wasukuma, na nitamalizana nao pale appeal, nimalizane nao pale Supreme Court, na Rigathi Gachagua atapewa permission ya kusimama 2027 kama rais wa Kenya. Sasa niwaulize, kuna huyu gavana wangu anaitwa Waiguru, wamepangana na Kasongo juzi, wakasema Waiguru afungue chama yake ya Kirinyaga County, na huyu Karinda naye asimame na UDA. Nataka kuuliza watu wa Makutano, Waiguru akikuja na hiyo chama yake, mtafuata Waiguru ama mtafuata Riggy G? Ni wangapi watasimama na Riggy G? Na ingine niwaulize watu wa Makutano, Kasongo ameambia Waiguru kwa sababu Kirinyaga anamaliza governor asimame kiti ya senator. Na mimi nikaambia Riggy G anikubalishe nisimame kiti ya senator hapa Kirinyaga. Mkiniangalia Waiguru na Mathenge, nani atashinda senator? Harambee! Waiguru aende asiende?
Asante.
Kasongo aende asiende?
Haya, tuko na huyu mrembo anaitwa Wangechi. Anataka kiti ya Mwea ya Member of Parliament.
Harambee! Harambee! Hebu salimia mwenzako umwambie amesalimiwa na Mwea Babes. Mwea Babes ama Mwea 001. Huyu ndiye Wangechi Waroe anayeng'ang'ania ama anayeomba kura 2027 kuwa mbunge wa Mwea. Na wacha niwaambie kitu moja.
Kama kuna kitu Kasongo anaogopa ni Gen Zs na millennials. Mnaamini hivyo? Ma Gen Zs mko? Ma youth mko? Millennials mko? Tunasema hivi, ndio tusaidie Riggy G na United Opposition kupeleka Kasongo nyumbani. Ma Gen Zs na millennials, kama mjachukua ID, tuko na movement kubwa sana huku Mwea kuchukua ID. Na kama una kura, umake sure umechukua juu lazima tupeleke Kasongo nyumbani. Mliona venye alitufanya Sabasaba. Mwea tuliuliwa watoto wanne, mnajua hivyo? Na mmoja ni wa hapa kwetu wa Momo. Tunamwambia hivi Kasongo, this generation, we are not going to give you a chance to kill us anymore. Tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ kũragĩrwo ciana ta mbũri.
Asante.
Nĩ mũgwĩtĩkĩra?
Asante.
Harambee! Harambee! Kasongo!
Asante.
Kasongo! Mere mainge! Wote waende nyumbani.
Kuna hii kijana anaitwa JM Mwangi anataka kuwa MCA wa area.
Harambee! Harambee! Riggy G amefika hajafika? Riggy G ni mwana wa kaĩ kati wa kaĩ. Mwana wa kaĩ augĩrwo ngemi cigana? Tuge cigana? Twambĩrĩrie. Ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya. Ĩothamaki. Riggy G anatosha hajatosha? Your Excellency, mimi naitwa Mwangi na mimi nimechaguliwa na Mungu na watu. Nimengoja tu 2027 nianze kazi. Hiyo ndio imebaki. Ngaikara thĩ ndĩrenda kũmũria kĩũria kĩmwe. Mũthuri ena Kenya gĩa ũcũrũ ndacunagwo nĩguo, no nĩ arekagwo acũnge. Na Kasongo nĩ mũcũngu. Na twĩna njamba ĩtagwo Gachagua. Ĩtunye Gachagua kana ndĩkamũtunye, ĩtunye Ruto kana ndĩkamũtunye. Atunye Ruto Kenya kana ndakamutunye. Tũmũtunye. Ona twĩna Karinda na kena Kenya.
Asante, thank you.
Gatunywo nĩ mũkũnji kana gatigatunywo?
Asante.
Harambee!
Thank you. Wapi aspirant mwingine hapo ya MCA?
Harambee! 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 Watu wa Makutano oye! Watu wa Makutano oye! Jameni, Riggy G amefika ama hajafika? Kwa hivyo Mheshimiwa Riggy G, nataka utazame uone sisi kama Makutano tuko tayari kuungana kwa huu muungano wa Operation Okoa Kenya. Harambee!
Asante, thank you.
Na mimi kama Women Rep 2027 nimejitolea kusaidia wamama na kuhakikisha hatufinyiliwi tena.
Asante.
Harambee!
Thank you.
Oye!
Haya, unasema jina na kiti unasimama.
Gen Z, hello. Watu wa Embu, hello. Harambee! Harambee! Gen Z power! Gen Z ria! Mimi naitwa Jennifer Mukami Mbogo, mimi ni Gen Z na nasimama kiti ya Senator Embu kwa sababu lazima twende tu occupy 2027. Mtachukua kura tutoe huyu jamaa, mtampeleka nyumbani. Aya, one time.
Asante. Thank you. Unasema jina, kiti unasimama tafadhali.
Harambee! Kati kawaya ka binding kakwoba sindu kwoba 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 kumina na kutilanga. Harambee! Toliko utomina maundu twanangita kila kindu. Kawaya tosha kamikange uende. Thank you, thank you very much.
Asante, namna hiyo.
Harambee! Mimi naitwa Wanjiku Thega, mimi ndo National Youth Leader DCP. Na maGen Z mpo? Wiki jana bunge ilipitisha mswada ya kwamba watafunga zile accounts zinasema one term. Kwa hivyo maGen Z, tuende tuchukue kura. Huyu jamaa Kasongo must must.
Asante.
Asante.
Hiyo kijana PLP hapo. Basilio.
Nyukwe Makutano mukaumira kumira kwingatithia Kasongo.
Aende asiende? Vamaletwa njita kwa Murimi Basilio, nini youth leader wa chama ya mama. Mnataka Kasongo afinywe wapi? Afinywe wapi? Ah, Makende hapana, hapana. Mungu awabariki.
Asante. Haya, haraka haraka, 1 minute.
Harambee! Harambee! Kasongo aende ama asiende? Riggy G ametosha ama hajatosha? Mukunji ametosha ama hajatosha? Mwa nawapenda, nasimama kiti ya Women Rep, naitwa Dr. Nyakio. Mwa!
Haya, hao majenzi wako sawa.
Harambee! Harambee! Mpo mpo? Mnapenda Riggy G? Tunasema aje? Naitwa Derrick Ireri, nataka kiti ya mbunge Mbeere South. Mzee aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende?
Haya, huyu Bile Mwangi, huyu kijana ndiye alitekwa nyara na Kasongo, Bile Mwangi akafungwa siku 17.
Harambee! Harambee! Gen Z Dipe, top shotter, top shotter, top shotter, top shotter. Ruto must go, mwizi, Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Aende bana.
Harambee! Nĩtwaiguithania andũ aitũ, nĩtwaiguithania. Kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Si mnajua Kasongo anauda tuwheelbarrow mingi sana ya kuleta confusion hapa, mtaangukia hiyo confusion. Si.